Shukrani sana Rajab Chwaya kwa taarifa hiyo. Na kiwango cha biashara kati ya Tanzania na China kimefikia dola bilioni 4.7 katika kipindi cha mwaka 2015 na kwamba kiwango hicho kinatarajiwa kuongezeka zaidi. Tupe taarifa zaidi.
Mwakilishi mkuu mkazi wa masuala ya uchumi na biashara kutoka ubalozi wa China hapa nchini Bwana Li Zhiyong amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya forodha kuhusu maboresho na vihatarishi hatari vya kiforodha yanayotolewa na maafisa wa forodha wa Mamlaka ya Mapato ya Tanzania na wenzao kutoka chuo cha forodha cha Shanghai nchini China. Bwana Zhiyong amesema kuwa uhusiano wa Tanzania na China ni wa kihistoria na kwamba hivi karibuni nchi yake iliipatia Tanzania seti tatu za makontena ya vifaa vya kisasa kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam vyenye uwezo mkubwa wa kugundua pembe za ndovu, dawa za kulevya na silaha zinazosafirishwa kimagendo kutoka ndani na nje ya nchi.
As a responsible country, the Chinese government has provided the unilateral zero tariff treatment to Tanzanian products exported to China to 97% in recent years and encouraged Chinese industry capacity transfer to Tanzania.
Vyanzo vikubwa vya taarifa za takwimu za biashara kimataifa ni zile kadhia ambazo idara ya forodha huwa inazitumia katika kuclear mizigo inayoingia nchini na kutoka. Takwimu zile huwa zinakusanywa na kuchambuliwa na idara ya forodha na hivyo kuweza kushare na idara, kwa mfano idara ya takwimu ya taifa pamoja na Benki Kuu na wadau wengine katika kutayarisha taarifa za hali ya uchumi wa nchi.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.